Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban barakan fih wa sallallahu wa baraka ala sayyidina Muhammadin al-fatihu lima ughliq wal khatim lima sabaq an-nasr al-haq bil haq wal hadi ila siratillahi al-mustaqim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Nawaitu ta'allum wa ta'lim wa nafa wal intifa wa fad wal istifada wal hath ala tamassuki bi kitabillah wa sunnati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa dalalati ala alkhair. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Alhamdulillah. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani kiongozi wetu na kipenzi wetu Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tukiendelea atafsiri almuyassara, tukiendelea kugusia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunafikia sura ijulikanayo kama Suratul Fajr, na tumekuwa tumefikia aya yake ya tatu, pindi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema washafi'i wal watr. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaapa washafi'i wal watr? Inakusudiwa nini? Nini inakusudiwa hapa? Wanachuoni wanagawanika vikundi nne. Wanachuoni wanagawanika, kuna ikhtilafu baina ya wanachuoni vikundi nne. Kikundi ya kwanza wanachuoni wanasema washafi'i wal watr inamaanisha ni ibada zote zitakaokuja na mfumo ya Shafi'i, yani ya nombre pair, ya nombre zinakubali kugawanika mara pili, ndio zinaokusudiwa hapa wa Shafi'i. Wal watr ni kila ibada zenye hazikubali kugawanika, zinakuja kwa mfumo ya nombre impair, yani kwa nombre yenye haiwezi kagawanika mara pili, wa Shafi'i wal watr. Mfano wa Shafi'i, mfano tunayo kama mfano wa salatul fajr. Salatul fajr inayo rakaa mbili, inaingia katika Shafi'i. Hivyo hivyo salatu dhuhur. Salatu dhuhur ina rakaa nne. Rakaa nne twaweza kuigawa mbili mara pili, naam. Katre yaweza kugawanika mara pili, inaingia katika Shafi'i. Hivyo hivyo tukija katika alwitr amul watr, yote kwa hali ya fatiha na kasra, yote ya juzu kuisoma wal watri au watr. Mfano ya ibada ya swala, mfano ya ibada ya swala ya maghrib, salatul maghrib tunazo rakaa tatu. Hii inaingia katika ibada ya swala yenye kuwa na inaingia kwenye witr. Na hivyo hivyo tuna swalati yenyewe inaitwa salatul witri. Salatul witri tunajua ni nombre impair, ni swala zenye utaswali lakini idadi za raka ziwe idadi za namba zisizogawanyika mara pili. Mfano raka moja, mtu baada ya salatul isha akiswali raka moja inaitwa salatul witri. So, au akiswali raka tatu ni salatul witri. Hizi zinaingia ibada za swala zenye ziko witri zenye zinakusudiwa wa Shafi'i, kiapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikusudia wa Shafi'i wal watr. Hivyo hivyo, na sio swala peke yake, aina za ibada zote zitakuja na mfumo ya witri, basi moja kwa moja unazipeleka, inakusudiwa hapa wal witri. Na ikija kwa mfumo ya Shafi'i, yani kwa nombre zinakubali kugawanika mara pili, basi zinaingia katika hiyo kiapa Mwenyezi Mungu wa Shafi'i. Lakini na sio swala peke yake tunavyosema, yawezekana hata zakati. Mfano ya zakati, ibada ya zaka, tunayo mfano ya kutoa mbuzi. Pindi gani mtu anatoa zakati? Zakati ya mbuzi. Zakati ya mbuzi inatolewa pindi mtu Muislamu anakamilisha mbuzi 40, inamulazimu ama ni lazima kwake kutoa mbuzi moja. Hii 40 ni ibada ya kutolewa zakati, inaingia katika Shafi'i. Na hii moja utakayotoa wewe katika hizo mbuzi zako 40 inamaanisha ni witri hiyo moja.
Yamaanisha ibada zote zitakakuja kwa mfumo ya mbili mbili au nombre inakubali kugawanyika mara pili, zinaingia kwa Shafii. Na ibada yoyote itakuwa ni zakati, swalati, ibada aina yoyote tu itakuja kwa mfumo ya nombre yenye haigawanyike mara pili, inakuja katika witri au watri. Na mbuzi zikishenea, tunasema mtu akieneza mbuzi 40 inamlazimu kutoa mbuzi moja, na atakapoeneza mbuzi 121 inamlazimu kutoa mbuzi mbili. Anapoeneza mbuzi 201 inamlazimu kutoa mbuzi tatu, na hivyo na kadhalika kuendelea, kile kiongezeka mbuzi 100 na unaongeza mbuzi moja, kile ukaongeza, maana ukiwa na mbuzi ile desa 1 ukaongeza ukapata ingine mbuzi 100 inakuwa 301, inakulazimu kuongeza ingine mbuzi moja kwa kila mwaka. Mwaka wa kwanza utatoa mbuzi moja, ukieneza 120 100 121, ukieneza 100 na 121 unatoa mbuzi mbili. Ukieneza mbuzi 201 unatoa mbuzi tatu. Ukieneza mbuzi 301 unatoa mbuzi nne. Ukieneza mbuzi 401 unatoa mbuzi tano. Ukieneza mbuzi 501 unatoa mbuzi sita, na kwa kadhalika kuendelea, kile kiongezeka mbuzi 100 unaongeza na we mbuzi moja. Hii inaingia katika ibada ya witri. Hiyo ni kauli ya kwanza ya wanachuoni walivyosema wa Shafi'i wal watr. Kauli ya pili wanakusudia wanachuoni wa Shafi'i wal watr. Kauli ya pili ni kauli wanachuoni wanasema ni maneno ya Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, alisema ash-Shafi'i hii qasamu, kiapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia wa Shafi'i wal watr, anakusudia Shafi'i ni yaumu nahar, ni siku ya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ni siku ya kichinjo, ki siku ambayo Waislamu wanaenda kuswali Idi ya kuchinja. Na ile inakuwa siku gani? Inakuwa ni tarehe 10, na hiyo 10 inakubaliwa kugawanyika mara pili. Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu anasema hiyo yomu nahar ndio inakuwa ni Shafi'i, Mwenyezi Mungu anakusudia hapa wa Shafi'i. Na alwatr, ala watr anakusudia ni yomul Arafa, anakusudia ni siku ya Arafa, siku ambayo watu mahujaji wanaenda huko, wanakuwa katika mlima ya Arafa. Hii ni kauli ya pili ya wanachuoni. Kauli ya tatu ya wanachuoni wanasema maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii kiapo wa Shafi'i wal watri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kwa Shafi'i, anakusudia ni kila kitu Mwenyezi Mungu alikiumba inakuja mbili mbili, yani mambo yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliumba katika dunia yaja mbili mbili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Dhariyat aya ya 39 anasema wa in min shay'in khalaqna zawjaini la'allakum tadhakkarun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hakuna kitu chochote tulikiumba isipokuwa kuna kiume yake na kike yake, kina ume yake na kike yake, yani viko viwili viwili. Mwenyezi Mungu akikusudia kiume na kike, maana yake hakuna kitu Mwenyezi Mungu aliumba isipokuwa ina kinyume yake au ina upande yake ya pili ya kike yake. Mfano kwa binadamu, tutapata kwa binadamu kuna mume na mke. Tutapata mfano ya jua, kuna jua, kuna mwezi, kuna mwangaza na kuna giza. Maana yake hakuna kitu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaumba isipokuwa tutaipata ni vitu viwili vyaenda viwili viwili. Alwatr ni yeye peke yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna Allaha watrun yuhibbu, inna Allaha watrun yuhibbul watra. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja mwenye hana mshirika yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu ni mmoja mwenye hana mshirika yoyote, na Mwenyezi Mungu anapenda witri. Mwenyezi Mungu anapenda witri. Na tukizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yenye haikubali mbili yake au taadud au kujumuika au plural yake. Ile umoja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika tafsiri zetu zilizopita ndio tulisema kul huwa Allahu ahad, Hatukusema kul huwa Allahu wahid. Kuna tofauti wahid na ahad. Hivyo hivyo kauli ya mwisho ya wanachuoni kutokana na hii maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au kiapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema washafii walwatri, wanasema anayekusudiwa washafii hapa ni sifa ya binadamu. Sifa ya binadamu ni sifa ya Shafii, na watr ama witr inayokusudiwa hapa ni sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini sifa Mwenyezi Mungu na kwa nini sifa mwanadamu kwa Shafii? Kwa Shafii ni sifa mwanadamu kwa kuwa mwanadamu ana sifa na ana kinyume ile sifa yake. Tutasema mwanadamu ana macho anaona, lakini utakuta mwanadamu anasifika hivyo hivyo na macho ya kipofu na macho ya kipofu. Yaani mwanadamu kuna possibility ya kuona na ana possibility ya kuwa kipofu. Tutapata mwanadamu ana sifa ya kusikia, lakini tunaweza kumpata mwanadamu hivyo hivyo ana sifa ya kiziwi, hasikii. Kinyume au tofauti na sifa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukizungumza Mwenyezi Mungu anaona, hakuna kinyume yake. Hakuna sifa ya Mwenyezi Mungu kutokuona, hakuna. Kisha tukipata sifa ya Mwenyezi Mungu anasikia, hakuna sifa ya kinyume ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasikii. La, Mwenyezi Mungu anasikia. Na hivyo maana yake kuna sifa wanachuoni katika kauli ya ine wanasema anayekusudiwa hapa kwa Shafii ni mwanadamu, ni sifa mwanadamu au ya binadamu, na anayekusudiwa kwenye witri alwatr ni mwenye sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema walaili idha yasr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea na viapo, na usiku unapoenda na usiku unapotembea. Na hapa tukiangalia vizuri hapa sio usiku inayotembea au usiku haina sifa ya kutembea, lakini wanaokusudiwa hapa ni mwanadamu. Asra yasri. Asra yasri ni kitendo ya kutembea wakati gani? Katika zama za usiku. Mwenyezi Mungu kuanzia mwanzo ya sura tunaona anaendelea kiapa kwa zama, na kusudia wenye kujikurubisha kwake kwa wakati, kwa zama za usiku, kwa wakati wa usiku. Hata ilipokuja katika kisa ya Isra wa Miraj, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa, subhana alladhi asra bi 'abdihi layla min almasjid alharam ila almasjid alaqsa. Maana kuonesha umuhimu wa usiku, kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wema wote wanajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika wakati wa usiku. Na wewe ndugu yangu Muislamu, ukitaka kujua daraja yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujiangalie, je, unajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala usiku? Kuna siku unaamuka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wema wanatumia usiku kama kipando. Kipando gani? Ya kuwakurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Utakuta mifano yao fulani kaitwa Jamalulail, yani yeye ni ngamia wa usiku. Ni kwa kujikurubisha kwa usiku anatumia kama ile kudumisha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu ya ibada za usiku mpaka kaitwa Jamalulail. Na usiku, ndugu zangu Waislamu, ina siri nyingi sana. Hakuna mja mwema yoyote, wala hutaitwa mja mwema yoyote, wewe hutaitwa mja mwema yoyote kama huna ibada za usiku za kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waja wema wote, mawalio wa Mwenyezi Mungu wote, wanachuoni wote tunawasoma au wanachuoni wote tunaona wakubwa kubwa, hakuna kitu iliwasababisha wao kujulikana, hakuna kitu iliwasababisha wao kubaki, dhikri zao zinaobaki. Ukiangalia zama za wanachuoni, Imamu Shafi mfano, Ibn Taymiyyah, ukiangalia imamu fulani na fulani, kwa nini dhikri ukumbusho wao inaendelea mpaka siku ya Kiyama? Kwani zama zao ni wao walikuwa wa vedette, walikuwa mashuhuri, wanajulikana sana. Hakukuwa wafalme, hakukuwa mawaziri, hakukuwa mawaraisi, mbona wale hawajulikani? Kwa nini hawa wanabaki? Kwa nini hawa wanajulikana? Kwa kuwa walikuwa wakidumisha kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usiku, ndugu zangu Waislamu, ina siri nyingi. Walaili idha yasri, hata kisayansi wa scientific walikuja kudécouvrir kama mtu akiwa na shida yoyote ya maugonjwa ugonjwa, hakuna dawa itamsaidia zaidi kama kusimama usiku.
Wanakuwa katika maresearch zao wanakuja kuona kuna baadhi za bakteria na mikrobe, kuna baadhi ya mikrobe huwa hazife isipokuwa dawa yake ni moja peke yake. Dawa yake ni wewe usiku wa manane au kabla alfajiri kwa muda, kabla alfajiri kwa muda, amuka tu kidogo, jaribu kujimwangia mwangia maji kwa baadhi za viungo ya mwili wako, kisha jaribu kufanya exercise kwa baadhi za viungo ya mwili wako. Ndio utakuta Uislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha kututilia zamani salatul fajr. Wao wanakuja kuipata katika siasa au wanakuja kuipata katika sayansi kama ni tiba iliyokuwa ya kuzidi hata maradhi. Hata wengine wenye kuwa na maradhi za presha wanasema mtu mwenye kudumisha qiyamul layl ama kudumisha kuamka usiku, ibada za usiku, ni rare apate ugonjwa za pressure ama ugonjwa za pressure, ni très rare. Ni wakati pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa ananadi, leo ananadi waja wake, hal anasema hal min mustaghfir faaghfir lahu, hal min taib faatubu alayhi. Ni wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana haja na sisi, toa zetu, yani utiifu wetu kwake Mwenyezi Mungu, sala zetu, ibada zetu, zakati zetu hazimsaidii Mwenyezi Mungu chochote. Na vile vile kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haimpunguzie Mwenyezi Mungu chochote katika ufalme wake, katika uungu wake. Ni sisi, lakini tizama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuita kati ya usiku, hal min mustaghfir, je, kuna mmoja kati yenu ana haja ya kuniomba msamaha nimsamehe? Je, kuna mtu kati yenu anaotafuta riziki, anaotafuta kazi, anaotafuta mke, anaotafuta mume, anatafuta watoto, ataniomba nipate kumjibu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunadi wakati gani? Wakati ya usiku wa manane. Wakati gani? Kabla alfajiri. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatunadi. Lakini wangapi wanajibu? Tunabaki kwenye kitanda tunankoroma. Wangapi? Kisha tunataka matatizo ishe. Haiwezi kaisha, ndugu zangu Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, tunaona wakati wetu tunaisha. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yajalna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba waj'alna min ibadika salihin mukhlisina mukhlasin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal akhirah.